Je, wewe unatumia vipodozi vingapi kwenye uso wako kwa siku? Kwa sababu wanasayansi wamefanya utafiti na wamegundua kwamba wanawake tunatumia karibia vipodozi 16 kwa siku kwenye nyuso zetu, na ndio maana na mili yetu, sio nyuso tu, lakini uso na mili kwa ujumla. Na ndio maana biashara ya urembo duniani kote iko juu sana. Chochote kinachohusiana na biashara ya urembo, mtu akiamua kukiuza kama ni kizuri na kinafaa, basi moja kwa moja kinauzika. Kutumia karibia bidhaa zote hizo za urembo sio mchezo, maana urembo, makeup, anything inahusiana na urembo ina cost hela, hata kama ni 3,000, 2,000, nayo ni hela. Ila ukiamua kufanya a lot of DIYs, yani do it yourself, fanya wewe mwenyewe. Kuna vitu unaweza kufanya wewe mwenyewe, unaweza ukasave sana hela. Yani unaweza ukasave hela vibaya mno, ila ukifanya mzaha, ngozi yako au mwili wako unaweza ukaharibika. Na experts wanasema kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tusiweke kabisa kwenye uso wetu, na nitawaambia ni vitu gani hivyo ambavyo hatutaki kuweka kwenye nyuso zetu. Jambo la mwanzo ni ndimu. Wanasayansi wanasema kwamba ndimu ina kemikali kali sana inayoitwa psoralen ambayo inafanya ngozi yako iwe hafifu sana kwenye jua. Kwa hiyo ni rahisi kuungua kwa sababu ya hii chemical inayoitwa psoralen. Ndimu ndani ya mwili wa mwanadamu inafyonzeka ndani ya dakika 10 na inachukua masaa 24 kutoka. So fikiria kama umetumia ndimu popote pale kwenye mwili wako, ndani ya dakika 10 tu imeshafyonzeka na itachukua masaa 24 hadi itoke. Kwa fikiria kama umepaka kwenye uso wako alafu umekaa juani, ile psoralen kemikali kali itachukua effect na ngozi yako inakuwa hafifu, kwa hiyo ni rahisi sehemu ile pale kuungua. Tumeelewana nadhani. Kwa hiyo kwa mfano kama ngozi yako psoralen imo nyingi, unaweza ukatoka hadi vijipu vidogo vidogo, machunusi, yani ni blisters, vitu kama hivyo hapo. Ndimu ni kitu very common ambayo nimekichunguza in a lot of DIYs kwa sababu ina antioxidants na antibiotics zilizokuwa ndani yake ambazo zinasaidia cells kujitengeneza tena. Kwa hiyo ukitumia ndimu nyingi sana na ile psoralen ikawa absorbed, ukaingia juani, inaweza ngozi yako ikaungua, ukafanya hadi vijipu na madhara mengine zaidi. Cha pili ni dawa ya mswaki, aka dawa ya meno, toothpaste. Jamani, dawa ya kusugulia meno iache isuguliwe meno. Kawaida msichana, mwanamke, hata wavulana, wanaume wakipata chunusi wanataka chunusi ziondoke haraka haraka, na wako, yani tupo tayari, sio wako kwa sote, yani tupo tayari kutumia kitu chochote ili kuiondoa hiyo chunusi. Tumekuwa tukishauriana kwa miaka mingi sana kwamba dawa ya mswaki ama dawa ya meno inaondoa chunusi. Kwa kweli sio ushauri mzuri, kwa sababu nitakwambia, utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba hata kama dawa ya mswaki ukipakaa kwenye uso wako ukipata chunusi inaondoka yani haraka haraka, dawa ya mswaki ina kemikali ambazo ina kawaida ya kukausha kupita kiasi, yani sio kukausha tu, kukausha kupita kiasi. Na ndio maana ukiona dawa ya mswaki ukipata kijipu unaambiwa paka dawa ya mswaki, kijipu kinavutika, kinafanya mdomo kinatumbuka kama hakina mdomo, kwa sababu kile kitu ni cha kuvuta na kukausha, unakuta inakauka haraka. Kwa hiyo mimi hapa sishauri ni kitu gani utumie kwenye uso wako ukiwa una chunusi, lakini najaribu kuambia the things ambazo tunatakiwa kuzikwepa kwenye nyuso zetu tukiwa tuna matatizo, hasa tukiwa tunafanya a lot of do it yourself ideas for your face. So tuwe careful. Unaweza, sio lazima utumie dawa mswaki, unaweza kutumia kitu kingine chochote kile utakachopenda mwenyewe. Kitu cha tatu ni spray ya nywele, spray, setting sprays, hair spray yoyote, iwe zile za kuseti sijui soft and free, iwe ni ya olive oil, soft sheen, ziko za kila aina. Setting spray ni kitu cha mwisho ambacho tunapaka kwenye uso wetu tukishapaka makeup, yani una Paka your whole makeup look, alafu unachukua setting spray unapuliza, alafu kitu na box, yani inafanya your whole look ikae flawless, haui so cakey, powdery au vipi, na makeup ina last long. Lakini ukikosa setting spray, usije ukachukua hair spray ukapuliza kwenye uso. Watafiti, wanasayansi, dermatologists wamefanya uchunguzi na kusema kwamba haiwezekani kabisa ukatumia hairspray kwenye uso wako kama setting spray, kwa sababu hairspray zina chemicals kali sana, mojawapo alcohol. Alcohol imo nyingi, lakini concentration yake kwenye hairspray ni kubwa sana na inafyonza unyevunyevu, moisture, softness, yani that whole moisture kwenye uso wako unafyonza, kwa sababu alcohol lazima iwe nyingi for that hair to set. Kwa hiyo usije ukapuliza kwenye uso wako. Pia inaziba pores zako, pores, yani hairspray inasababisha pores kuzibika na husababisha miwasho, harara, kuchonotwa na kutokwa na chunusi. Kwa usitumie hairspray as a setting spray. Tafuta DIY ideas ya kutengeneza setting spray kama umeishiwa, ama chukua maji tu tia kwenye kabotoli yako. Jambo la nne ambalo tunatakiwa kabisa kukwepa na tusiweke kwenye nyuso zetu, tusitie, yani kabisa kwepa, yani kwepa, kimbia ukisikia hichi kitu unawekwa kwenye uso wako, ni hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide ni dawa nzuri moja kama umejikata au una vidonda au umeumia, umejichuna, ila usije ukaitumia kama cleanser au toner, kwa sababu kuna watu wanatumia kama DIY cleanser na toner. Nishaona some DIYs ambao watu wanatumia hydrogen peroxide kama cleanser au toner. Hydrogen peroxide, yani peroxide, hiyo chemical peroxide. Peroxide ni toxic to skin cells, yani kitu kiambua toxic, danger. Sijui kwa Kiswahili toxic ni nini, lakini peroxide is toxic to skin cells. Ina maana zile seli zako za ngozi zote zinakufa, unaziua. And of course sisi binadamu every day we grow, cells zinajirenew, lakini unaziua kwa kasi kubwa sana kwa pamoja, kwamba unajipa hafifu, ngozi yako hafifu, yani inakuwa nyepesi. Jambo la nne ambalo hatutakiwi kabisa kuweka kwenye nyuso zetu, la nne ni glue. Office glue, school glue, hizi gundi za kawaida zile za maji zile za kubandikia karatasi. Ukimuuliza mtoto yote wa shule, iwe wa sasa hivi, iwe wa zamani, kama ulichezea gundi, ilikuwa there was nothing nice kama kuchezea office glue, gundi ukaibandika kwenye mkono alafu ukaibandua. Yani that feeling is just, yani I think mpaka utu mzima, yani it's mesmerizing hasa kwa watoto. Yani unashangaa how can this thing ikaganda so transparently alafu inabanduka. Mitandaoni kuna mengi sana. Nishaona DIY ya face mask trend actually ilifanyika sana, and mimi ni mtu wa a lot of DIYs, lakini naangalia what unavyotakiwa kweli binadamu uweke kwenye uso wako au kwenye mwili wako, au just for the sake of trends and views at internet. Kwa hiyo I stayed away from that DIY ambayo ulikuwa unachanganya office glue, yani hizo school glue, office glue, poda na makaa. Unachanganya makaa, unatwanga, unayasaga, yanakuwa powder, unachanganya na office glue, alafu unapaka kwenye uso wako, alafu unabandua kama black mask. Yani imekuwa ni DIY black mask. Yani mask nyingi, sio black mask tu, lakini kuna mask ambao watu walikuwa wanafanya kutumia, sio kwamba haifanyi kazi kwa muda ule, kwa sababu inabandua, kwa hiyo vinaweza vikabanduka and all that, lakini kwa muda ule usiwe 100% sure kwamba ukiendelea kutumia hiyo DIY kila siku it's going to work. Dermatologist hawashauri kabisa mtu kutumia Gundi kwenye mwili wako au kwenye uso wako, kwa sababu gundi ile office glue ishaitwa office, sio face ama work ama school glue, ishaitwa kwa ajili ya hiyo. Yani, alafu wewe mtu mwenye akili zako ni mtu mzima kabisa unaenda kuipaka kwenye uso wako. Alafu baadaye tunakaa tunaulizana, oh, uso wangu sijui una nini, una nini, una nini. These trends ambazo tunaziona kwenye internet nyingine, kwa kweli tunatakiwa tukae mbali nazo. They're not worth it. Kabisa, they're not worth it. Na chemicals na zimetengenezwa specifically for that job and not for human being use. Iwe kwenye mwili wako au kwenye uso wako, kwa sababu chemicals zilizotengenezwa mule sio kwa ajili ya use ya binadamu. Sijui kuna chemicals gani, lakini it's ni gundi. Of course it's going to be very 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 toxic. Sometimes mtu unaweza ukajikuta hata unabakiwa na makovu baada ya kutumia ile DIY glues mwenyewe sana, au una mabadiliko wa pigmentation, rangi kwenye mwili au kwenye ngozi. Jambo la sita ambalo tunatakiwa kulikwepa usoni, lakini sio kwamba ulikwepe, manake hili lina mvutano mpaka watafiti, wanasayansi wanaofanya utafiti wenyewe hao huko kwa wenzetu mbele. Wengine wanasema scrub unaweza ukatumia usoni, wengine wanasema scrub usitumie usoni. Kuna sababu nyingi, lakini scrub tukumbuke kwa ujumla ziko nyingi. Kuna scrub za sukari, kuna scrub za chumvi, kuna scrub za asali, sijui kuna scrub za manini, kuna kila aina ya scrubs. Kwa hiyo scrub yoyote ile mimi naziongelea hapa. Kuna madokta wanasema wanawashauri, dermatologists wanawashauri wateja wao watumie scrub kila siku ya Mungu, lakini sio hizi scrub tunazokaa tukazifikiria mimi na wewe, maanake mpaka mtu kaenda kwa dermatologist specialist ujue ipo namna. So wenzetu wanatafuta ushauri zaidi, so wanaenda kwa dermatologist na dermatologist anamwambia kwamba tumia scrub kila siku ya Mungu, na wanatumia scrub kila siku ili uso wao, zile cells za uso za juu zinaondoka, zinajirenew, zinakuja nyingine. Kwa hiyo zile cells zina mimic act ya youthful cells, yani zina renew na inafanya kama vile ina act kama zile cells ni changa bado, kila siku zinakuwa kwa sababu ya scrub. Ila kuna scrub nyingine hasa hizi za do it yourself, DIY, kutengeneza mwenyewe, kwa sababu pengine tumekaa nazo muda mrefu au hatujazitengeneza sawa au hatujazitumia inavyopaswa, kwa sababu tumechanganya vitu tofauti, kwa hiyo inaweza ikatuletea madhara. Kwa hiyo tunatakiwa tujue jinsi ya kuzitumia hizi scrubs. Mimi nahisi kama scrub ni njia kongwe sana ambayo imetumiwa tangu enzi na maenzi ya kuexfoliate ama kusafisha uso hadi mwili wako. Yani sijui ni tunasingana, Waswahili tunasingana, yani wasichana wanasingwa, mabi harusi, sijui nani. Kwa this act of scrub mimi kidogo niko delicate nayo, kwa sababu nakubaliana nayo kimtindo, hasa kwenye upande wa mwili, kwa sababu inafanya act of exfoliating, lakini kiupande wa uso nategemeana na scrub gani ambayo natumia. Yaani mimi nahesabu scrub ni kama msasa vile, yani unasafisha. Una scrub ukitumia noma. Na kwa mimi mtu nikimshauri, akiniomba ushauri atumie scrub gani, sitokwambia uchague scrub gani au ya kampuni gani au ipi, ila nitakushauri uchague scrub ambayo ina micrograins. Yaani micrograins ni vichembe vidunchu vidunchu sana, yani ni ndogo sana. Zipo scrubs ukikaa ukizitafuta, kama unajipenda and you're really sensitive with your face na kweli unahitaji, tafuta scrub ambayo ina micrograins, ambayo vichembe vichembe vyake ni vidogo vidogo, ambayo inafanya exfoliation ipasavyo inavyotakiwa bila kuleta madhara au michubuko au michuniko. Mimi natumia, sasa hivi sina hapa, lakini kwa mimi natumia scrub ya Oriflame ya aloe vera ambayo ni hizo grains zake ni migraines, na nimeipenda, niko addicted nayo sasa hivi ni karibia mwaka. Kila ikiisha, kichupa chake ni kidogo sana na kinauzwa 17,000, yani iko kama hapa.